Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibada, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara safari hii, tofauti ya alama 11 ambazo anamwacha mpinzani wake. Hapa nazungumzia Simba Sports Club ambaye yeye pia anashika nafasi ya pili, akiweza kufukuzia na yeye taji lake la tano mfululizo, akiweza kufanikiwa kama kuweza kumpindua Yanga juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Pia unafahamu ubora wa kikosi cha Yanga ambapo kimeweza kutengenezwa chini ya kocha mkuu. Hapa nazungumzia Bwana Nasreddine Nabi. Umeweza kushuhudia nyota tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wakiweza kujumuisha kikosi cha Yanga ambacho kinafanya vizuri safari hii. Unaambiwa kikosi cha Yanga huenda ndio kikosi bora kweli kweli ndani ya Afrika Mashariki na Kati, ijapokuwa huwezi kuona wanashiriki mashindano ya kimataifa, lakini unaambiwa kwamba ndio kikosi bora kwa wakati huu. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kuna nyota wa klabu ya Yanga ambao wanamaliza mikataba yao na wengine huenda wakaweza kuondoka na wengine wakaweza kusalia ndani ya kikosi cha Young African panapo msimu ujao. Sasa unafahamu kuhusiana miongoni mwa wachezaji hao ni Shomari Kibwana. Huyu ni beki hatari kweli kweli, moja kati ya beki ambazo kimo chake, umri wake ni mdogo, lakini shughuli yake wanaifahamu wapinzani. Uliweza kushuhudia mchezo mzuri ambao aliweza kuonyesha kwenye dabi ya Kariakoo. Aliweza kumtuliza Pape Ousmane Sakho, akamtuliza Bernard Morrison, akamtuliza pia Chama. Unafahamu wote hawa ni wachezaji wakubwa na wachezaji mahiri kweli kweli na wasumbufu, lakini wote aliweza kuwatuliza kwa wakati, akaweza kuwatuliza kwa wakati tofauti tofauti na mwisho wa siku kuweza kufanikiwa hilo. Sasa unafahamu Kibwana Shomari alikuwa anatakwa na wekundu wa Msimbazi toka mwanzoni mwa mwaka huu tarehe za Januari pale alikuwa akiweza kufukuziwa na wekundu wa Msimbazi, na yeye mwenyewe aliweza kuthibitisha hilo mpaka Simba Sport Club walikuwa wakiweza kumfuata nyumbani kwao kwa wazazi wake, wakienda kuwashawishi mtoto wao aweze kujiunga na kikosi cha mabingwa wao wa nchi Simba, lakini Shomari Kibwana akawaambia kwamba ngoja kwanza asikilizie aone ofa ya Yanga wao watakuja vipi, huku meneja wake akiweza kuthibitisha kwamba Shomari Kibwana kwamba anaelekea wekundu wa Msimbazi kutokana na Yanga kutokufikia ofa ile ambayo anaitaka. Sasa hatimaye usiku wa kuamkia leo hii unaweza kuzungumzia tarehe 10 Shomari Kibwana ameweza kutia saini ya kandarasi ya miaka miwili kuweza kuitumikia tena klabu ya Young Africa, ni huku akiweza kuwatosa mabosi wa wekundu wa Msimbazi ambao walikuwa wakitarajia kwamba Shomari Kibwana tayari shughuli wameshakwenda kuimaliza, inabakia tu ni swala la kuweza kumtambulisha. Kumbe sivyo, Yanga bado wana matumizi naye na bado wanamhitaji kwa nyakati hizi ambazo Yanga wanakwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika, hivyo wanahitaji mabeki wenye uimara zaidi.